Bwana mzee aliulizwa kuhusu maisha ambayo anaishi Haji Manara na wake zake wawili, kuonekana kwamba wanapatana sana, wamekuwa marafiki na vitu kama hivyo. Mzee alipinga na kukataa kabisa, akasema hapana, urafiki wa ukewenza hakuna dunia nzima.
Ile ni showing off, ni show tu. Nadhani Mungu ajalie iwe hamna, lakini nadhani pale pana unafiki kwa sababu wanawake wawili hawakai pamoja. Mimi wake zangu walikaa na mimi pamoja, wakawa wanazungumza wakati nilikuwa naumwa, basi na nilipopona tu ikaanza vile vile.
Haya, huku na huku, Bugatti kama kawaida yake hakubali mama yangu limpite vivi umuongelee tena, hususan wake zake wote wawili, akuache tu akukodolea macho.
Hapitwi na jambo.
Bugatti alimpa la kwake zito tu mzee Yusuph.
Juma, ngoja niwaambie hawa Waswahili hawa. Kwanza kibinadamu, mi wakisema wanawake kwenye ishu ya mimi kuwa na wake wawili, wakitoa maoni yao hata kama mengine ya kuudhi, huwa wanaelewa kwa haraka, kwa sababu wanawake ndio mambo wanaoyapenda hayo mambo ya watu na nini na nini. Wanawake wengi, si wote, lakini kwa level ya kakaangu kujadili, hata kama atajitetea kama kaulizwa, kujadili jambo la familia za watu kisha kuombea mabaya kwamba unatarajia kuona kwamba haitadumu, haitafika, na unasema kabisa labda pambane na maneno yangu, sidhani kama yuko sahihi. Mzee angejikita zaidi kwenye swala la kurejesha uhai wa taarabu baada ya kumkataa Mungu kwa kufanya ibada miezi mitatu sita na kwenda Maka na kuvaa mavilemba kama Nabii Suleiman, alafu baadaye unarudi huku na unaendelea na maisha ya taarabu. Mimi nadhani angejikita alipoamua kurejea, yani kwenye taarabu. Maisha ya Haji na wake zake au maisha ya watu sidhani kama ni sahihi sana kwa status yake. Ni kunikosea heshima, ni kukosea watu ambao wamenizunguka wakiwemo hao wake zangu wawili. By the way, nani aliyomwambia kwamba mimi wake zangu ni marafiki sana? Kwani watu wote tunaopiga nao picha ni marafiki? Wake zangu ni wake wenza, ni wake wawili wa Haji Manara. Kwa hiyo kukiwa na event kama wanatakiwa niende na wake zangu, nitaenda nao wote na lazima wawepo na picha zitapigwa. Kuna safari tuko Qatar, inabidi niende na wake zangu wote na picha zitapigwa. Hawajawahi kuwa marafiki, lakini ni wake wenza wa mtu mmoja, wanawajibika kushirikiana, haijalishi wa marafiki au sio marafiki, lakini hawa ni wake wa mtu mmoja, na hii inajengwa na mwanamume mwenyewe. Sijui nani kawaambia kwamba mimi wake zangu marafiki. Hamna hata mmoja mwenye namba ya simu ya mwenzie. Labda nikuibie siri Juma, wewe leo kapeleke taarifa hii. Hakuna hata mmoja. Rusha hana namba ya Ruby wala Ruby hana namba, lakini tunakutana bwana, leo tunaenda sehemu fulani, kupitia wewe Masaki au nitakupitia wewe Mikocheni, twendeni. Tunasafiri bwana, kesho tunaenda zetu Qatar. Tunakutana wapi? Naenda airport. Sasa lazima tupigwe picha na lazima tukae pamoja. Aliwaambia marafiki ni nani? Hebu ambia waache umbea, umbea. Mambo yangu mimi hayawahusu na siishi kwa ajili ya wao kwamba eti sijui itatokea tukiachana. Sasa inahusu, kwa mfano tukiachana ndo nini cha ajabu? Mimi nitakuwa wa kwanza kuacha. Nani hajaachwa? Nani hajaacha? Hebu aachane na maisha ya mtu mwingine, mtu ambaye anaishi katika maisha yake aliyowachagua yeye mwenyewe. Mzee wakati wake ushapita, sasa hivi tena sio mzee yule, kwa hiyo anatafuta kiki za mitandaoni. Kwa hiyo tumuheshimu, acha tumhifadhi leo ili kesho tutakapoamua kumjibu tutajibu moja kwa moja. Lakini amenikosea heshima, amewakosea heshima wake zangu na amemkosea Mungu, kwa sababu unatabiri anguko la ndoa za watu, haifai hata kidogo. Amefanya makosa mzee, umenikosea na nakwambia big time umenikosea. Hukupaswa kuongelea ndoa zangu tena kwa mabaya ya kutabiri anguko la ndoa zangu. Itakusaidia nini? Haya, ishakufa ndoa, wewe unafaidika nini? Utapata thawabu au nyimbo itatoka? Ukitoa nyimbo labda itahiti. Haya basi, si anguko letu, toa nyimbo basi tuone kama itahiti.